Kwa majina naitwa Innocent Lucas Magova, nikiwa katika benchi la uongozi wa Hits 21 ambao tunatokea Mafinga. Sisi pia tumekuja kwenye mashindano hayo kama wageni waalikwa. Mchezo kiujumla ulikuwa mchezo mzuri, mpinzani wetu ni mzuri na sisi tulikuwa tumejipanga, lakini kama mnavyojua mpira ni mchezo wa makosa. Tumefanya makosa, tumeadhibiwa. Kipindi cha kwanza tulicheza mpira vizuri, tukashindwa kupata matokeo. Kipindi cha pili vivyo hivyo, tumecheza mpira vizuri, lakini kama nilivyokuambia mwanzo, mpira ni mchezo wa makosa, tumeshindwa kupata matokeo, tumeadhibiwa. Ila mashindano ni mazuri na tulitamani kuendelea kwenye mashindano haya tufike na sisi angalau. Basi ina maana ndio hivyo, matokeo hayakuwa upande wetu. Ninachoshukuru tu kwamba mdhamini wetu na kumwambia tu kwamba mashindano ni mazuri, tunamkaribisha Mafinga, ndio ambako sisi tunatokea. Hivyo tu.
Umejifunza nini kwenye mechi ya ile ambayo mmecheza?
Kitu kimoja ambacho mimi nimejifunza, mchezo huu ni tunacheza stage ya knockout. Kwa hiyo kama knockout ina maana inabidi kujipanga vizuri kwamba unavyokuja kwenye mchezo kama huu inabidi jinsi gani ya kucheza michezo ya aina hii.
Na mashabiki unawaambia nini wa mkoa wa Iringa kwa ujumla kuhusiana na haya mashindano?
Mashabiki wa mkoa wa Iringa na wakaribisha tu kwenye viwanja vyote, wao wanakuja kufuatilia mashindano haya. Kwa msimu huu sidhani kama kuna mashindano mengine ambayo yanaendelea zaidi ya haya.
Kwa majina naitwa Christopher Sebastian Mlimila, mchezaji wa Hits 21 kutokea Mafinga. Nadhani changamoto, siwezi sema changamoto, ni masuala tu ya kimpira. Wenzetu walijiandaa na sisi tulijiandaa pia, ila wenzetu walijiandaa zaidi. Kwa niaba ya wachezaji nasema tumejifunza vitu vingi, hasa kuchukulia maanani vitu kama hivi, hususan kwenye maandalizi na vitu vingine.
Mashindano yenyewe unayazungumziaje kwa ujumla wake na wadhamini wa mashindano?
Mashindano ni mazuri, wadhamini wamejiandaa, wametuandalia vitu vingi.